Jina langu ni Bishop Ayub Muriu wa Victory Tabernacle Ministries Narok. Nashukuru Mungu aliyetuita tuwe katika Kenya na akatupatia nafasi ya kuwa katika nchi hii. Ombi langu ni ya kwamba tuwe na amani katika nchi ya Kenya, kwa maana kile tunachohitaji ni amani. Amani ndiyo tunayohitaji, kwa maana amani italeta maendeleo na itafanya kila mmoja wetu afanikiwe. Maandamano haiwezi leta amani katika nchi ya Kenya. Ombi langu ni ya kwamba kuwe na amani katika taifa hili, ndio maendeleo iweze kufanyika katika taifa la Kenya. Mimi nikiwa bishop, naomba kuwe na amani, kwa maana maandamano inaletaga hasara, haitusaidii na chochote. Tumetoka katika wakati wa COVID na tumeathirika kama taifa. Baada ya hayo tukawa katika uchaguzi, na tunaomba kwa maana tunahitaji kuwe na amani. Tupatie serikali ya Daktari Mheshimiwa William Ruto nafasi ifanye kazi. Ni miezi 7 tu imepita tangia uchaguzi, na kwa hivyo tunaomba kuwe na amani ndio Mheshimiwa Rais aweze kufanya kazi yake vizuri. Ombi langu ni kuwe na amani katika taifa hili la Kenya hata siku ya kesho. Na wasitumike. Ombi langu ni ya kwamba vijana wasitumike, kwa maana mara mingi tumeona vijana wakitumika na wanatumiwa vibaya na wanaleta hasara kubwa katika taifa hili la Kenya. Ombi langu nikiwa bishop ni kuwe na amani.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Paul Mbugua. Nashukuru asubuhi ya leo kwa Sunday ya leo. Niko katika kanisa la Ebeneza Githima. Na nashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya nchi yetu. Mungu wetu ameweza kutupa amani. Lakini ningependa kutoa maoni kwa sababu ya siku ya kesho ambaye imeandaliwa maandamano na kiongozi ambaye ni Raila Amolo Odinga. Ningeomba ya kwamba kwa sababu serikali ni changa sana na haiwezi kuwa imetimiza ahadi za wananchi zote, na kwa hivyo ningeomba kesho wananchi, mimi ningeonelea kwamba ni tu, haya mambo yaachiliwe kabisa na Raila Amolo Odinga waachane na haya mambo kabisa. Kwanza Wakenya watulie, kwa sababu Wakenya walitoka kwenye corona wakaingia sasa, wakatoka kwenye corona tena wakaingia katika kwenye uchaguzi na campaigns. Tena mvua ndio hiyo ikakosekana. Ilipokosekana mvua, sasa wananchi wanakimbishana na kupigana na njaa na hali ya njaa, lakini sio maandamano. Mimi ningeomba Wanakenya, kwa sababu tuko na njaa sana, kwa sababu ya nchi yetu haina chakula. So wangeachana na maandamano ili watu watafute, washikane, watafute suluhisho la kutafutia wananchi kitu ambacho cha kukula na kupigana na janga lenye liko katika Kenya yetu. Kwa sababu tusipofanya hivyo, tuanze maandamano, bado njaa itazidi kuwa katika Kenya yetu na hatutaweza kujimudu kimaisha, kwa sababu maandamano, hakuna maandamano, mimi sionagi maandamano ya amani, kwa sababu hata kama tunasema maandamano ya amani, maandamano lazima iharibu vitu, ni kama vita tu. Kwa hivyo tunaomba maandamano hiyo ya kesho ikome kabisa, na wa viongozi wakae chini waelewane. Mimi ningeomba tu mheshimiwa ama president wetu Ruto, ningemuomba tu wakae chini na Raila Amolo Odinga, wajadiliane ili waweze kuongea kuhusu Kenya yetu na vile itakavyoendelea na vile wananchi watakavyokaa. Na hiyo ndio mambo ambaye ingekuwa sawa. Ningetaka kuongelesha vijana wale ambaye wanatumikanga na kulipwa pesa kidogo kidogo ambaye haiwezi kukusaidia hata kesho yako. Ningeomba nikuambie kijana ambaye ulioko hapo katika nchi hii yetu, elewa ya kwamba hawa viongozi wanakutumia, lakini watoto wao hawako. Ningekuambia wewe kijana, shughulika na mambo yako, achana na mambo ya maandamano na nini. Hata kama inawezekana ama hata kama inaweza ambiwa fulani ndio ameongoza, wewe hauwezi ukaongoza. Kwa hivyo unatumika tu bure na hakuna mahali pengine hata utakuwa mkubwa. So vijana wetu ninawaomba sana na wasihi sana, wacheni kutumika vibaya na viongozi ambaye wanajipenda. Tafadhali, tafadhali acha kutumika.